Karibuni.
Twende tu.
Karibuni sana jamani kina mama. Hii ni familia yetu au kwa jina jingine mlolizoea ni kituo cha kulelea watoto inaitwa Igango Zaidia Orphanage Center. Karibuni sana. Kuna watoto 125 wa kiume na wa kike kuanzia umri wa 0 mpaka form 6 na vyuo, ingawa kuna wale wakubwa umri mkubwa wa vyuo, kuna sehemu nyingine wanakuwa wanaenda, lakini siku za wikendi wanarudi kama hivi Jumamosi wapo. Kwa hiyo wote hatuishi nao hapa. Kwa ufupi, kituo hiki kina miaka mingi. Kwa hiyo vile watoto wanavyoongezeka idadi ndio tunavyo na tumeanzia Magomeni, kuja Tandale, sasa hivi tuko hapa Sinza. Tuna muda mrefu sana kama miaka 11 hivi 12. Changamoto zipo nyingi lakini tunazimudu. Tunashukuru sana kwa mlichotuletea. Tunawakaribisha sana. Nadhani mmetoka huko maudhui mnayajua ya watoto, kwa hiyo siwezi kuelezea zaidi kwa sababu kila mtu anaelewa hao watoto wanavyolelewa. Kwa hiyo kuelezea zaidi ni nje ya maudhui yangu. Kwa hiyo karibuni sana, tunawapenda sana, tunawakaribisha sana. Karibuni.
Wanawake, watoto mjambo? Marahaba. Peoples. Kwa majina naitwa Mwajuma Omari, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema wilaya ya Ubungo. Leo nimefurahi kushirikiana na jimbo jirani Kibamba kama mkoa kuja kutembelea watoto wetu, na ni utaratibu wetu kwenda kwenye kata mbalimbali. Leo tuko kata ya Sinza na tutaendelea kwa hichi tulichokiona, tutaendelea, sio tutaishia leo, tutaendelea tena kuja. Mama, uendelee kutupokea. Peoples.
Wapeni watoto, wapeni watoto wetu wamependeza, watoto wadogo na wakubwa pia. Wapeni watoto, wapeni. Ya, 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 ya. Asante. Kwa majina anaitwa Fidea Tadei Komba, katibu wa Baraza la Wanawake mkoa wa Ubungo. Kimaanisha kwamba waliopita hapa viongozi wawili, mmoja kutoka jimbo la Kibamba na mwingine kutoka jimbo la Ubungo, ukimaanisha kwamba ni mkoa huu mmoja wenye majimbo mawili. Sisi tumefurahi na tumeguswa sana, vituo viko vingi, lakini Mwenyezi Mungu alituongoza tuweze kufika leo hapa. Nadhani kwa mwaka huu wa 2024 umekuwa ni mwaka wa kufika katika kata ya Sinza. Kwa hiyo kwanza tunakushukuru kwa kutukubali tuje katika kituo chako, tuje tuwaone watoto, tuje tuzungumze na watoto. Ukikumbuka kwamba siku ya mwanamke duniani ni tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka. Na sisi wanawake wa Baraza la Wanawake wa Chadema huwa tuna utaratibu. Kabla tujaenda kuidhinisha ile siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, huwa tunakuwa na matendo ya huruma kwa ajili ya kuwatembelea watoto vituo tofauti tofauti. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kwenu, tumekuja na kitu kidogo, tunashukuru umetupokea, tunamshukuru Mungu kwa yote. Na hali kadhalika katika msafara wetu tumekuja na kina mama wa majimbo yote mawili. Nitaomba kina mama wa jimbo la Kibamba tupunge mkono namna hii. Kibamba oye! Asante. Nitaomba kina mama wa jimbo la Ubungo, nyanyua mkono na Ubungo oye! Asante. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo aweze kuja kuzungumza na watoto, aweze kuja kuzungumza maudhui ya siku yetu ya leo kuja kwetu hapa Sinza. Mwenyekiti Margaret, nikukaribishe sana.
Nzuri wa hapa Jango. Nimefurahi sana kuwakuta, yani mko mna furaha sana na nyuso ziko vizuri kwa kweli, nimewapenda sana. Mimi kwa jina naitwa Margaret Domsian Kiai ambaye ni mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Ubungo. Mkoa wa Ubungo una majimbo mawili, jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo. Kwa hiyo ndo mkoa mzima wa Ubungo. Tumekuja hapa sisi wakina mama kama viongozi walivyoelezea hapo nyuma kwamba tumekuja kwa ajili ya shamra shamra za siku ya mwanamke duniani. Siku ya mwanamke duniani waga inafanyika tarehe 8 mwezi wa 3 kwa mwaka huu ni 2022 24, au sio? Siku yenu mnaifahamu? Tarehe 16 mwezi wa 5, au sio? Siku ya watoto duniani. Kwa hiyo sisi tuna siku yetu ni tarehe 3, tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo hii sherehe tunaifanyia Dodoma. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya shamra shamra kuweka matendo ya huruma. Kwa hiyo tumekuja na majitoleo yetu. Tujaja peke yetu kama wamama, lakini hata nyuma yetu wapo wababa ambao wametusindikiza na wenyewe angalau na wenyewe wamechangia sadaka yao kwenye matoleo ya leo. Na niwape salamu ambazo kutoka kwa katibu mkuu taifa, katibu wetu John Mnyika, mnamfahamu? Ambaye ni katibu wetu wa chama. Tulikuwa tuje naye akasema anasafiri. Kwa hiyo anawasalimia sana, anasema atatafuta muda na yeye aje awasalimie, aonane na nyie na hiki kituo na viongozi wa kituo. Kwa hiyo anawasalimia sana. Kama siku ya mwanamke, sisi kwenye matoleo yetu tumeweza kujikusanya pamoja na hali kuwa ngumu sana, na tunapopambana hali ya uchumi mtaani ni kugumu sana, maisha ni magumu sana. Kwa hiyo kiongozi wetu tunakupa pole, lakini na hongera. Ukiwakuta watoto wana smile hivi ni kumshukuru Mungu, kwa sababu hali ya uchumi ikiwa mbaya kule, kwa hiyo wewe ndo unayeteseka, kwa sababu unanunua mahitaji yale mahitaji ambayo unanunua kila siku, kwa hiyo wewe inakukosti. Tumeweza kujikusanya, tumeleta sukari kidogo, tumeleta unga kilo 50, tumeleta mchele kilo 40, tumeleta juisi katoni kadhaa, tumeleta sabuni za unga, tumeleta sabuni mche, tumeleta nguo na ili watoto na wenyewe wapate mahitaji ya kuvaa. Kwa hiyo tumeona tujipigepige angalau tufike hapa kwenye hiki kituo. Kama BAWACHA mkoa wa Ubungo, hiki kituo tumefika ni mara ya kwanza. Kwa kweli hali tuliyojionea itabidi tufanye kazi ya ziada, turudi tena hapa tujipange vizuri tena, tuje tuwaone tena, kwa sababu inaonekana kuna kituo ambacho kina watoto wengi 129, alafu wote wako kambini. Kwa hiyo ni kazi ambayo kwa kweli unaifanya hata kama upate misaada kiasi gani, lakini ni kituo ambacho ni cha kuweka nguvu kubwa kama sisi wakina mama ambao ni wazazi. Kwa hiyo tutarudi tena, tutajipanga tena, tutakuja hapa hapa Sinza ili tuongeze nguvu. Hata tunaweza tukaja kwa njia nyingine, njia za jumuiya, njia za kijamii, zipo njia nyingi za kufika hapa. Kwa hiyo tutakuja kuwaona tena watoto wetu, tunawaona, tunawapenda. Kwa hiyo asante sana kwa kutupokea. Ya, tunawatakia maisha mema watoto wazuri. Mimi naomba niwaambie hapa mpo, mnaweza mkapata chakula, mnaweza mkapata pa kulala, lakini cha muhimu ni waombe sana mwende mkasome. Mkiwa mnaenda shuleni, hakikisha unasoma, yani zile assignment za walimu ambazo wanawapa, hakikisha unashinda mitihani yako, au sio?
Kwa hiyo niwaombe sana mkazanie elimu, sawa? Alafu kitu kingine niwaombe sana, mumjue Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muwe na mnaenda kama ni Mkristo unaenda kasali kanisani, kama Islamic unaenda kasali msikitini. Hakikisha unachukua kabisa ile elimu ya Mungu ya angalau usali uwe na kwenye dini yako. Kwa hiyo hicho kitu ukimshika Mwenyezi Mungu hata kuacha. Tuko wote. Ukimshika Mwenyezi Mungu hata kuacha hata siku moja. Kwa hiyo huo ndo mawazo yangu na haya ndo kama ushauri. Kwa hiyo naomba mfate haya tunayowaambia sisi mama zenu.
Kwa jina naitwa Veronica Lema, natoka jimbo la Ubungo. Sasa sisi tuna furaha kubwa kuja kuwaona watoto wetu. Tuna furaha kubwa kuja kukusanyika wamama wa Chadema kuungana na watoto wetu. Furaha waone raha angalau siku moja wamama wamekuja kuwaona. Sisi hatuna cha kuwapa, ila tunawaombea Mungu waendelee kukua kwa hekima, wakijua kwamba wamama wanawapenda sana na tunawajali sana, na tunataka mkue kiroho na kimwili, na tunataka muwe na elimu nzuri, msome shuleni kwa bidii na muwe na utii. Kwa hayo ningependa kushukuru mkuu wa kituo hiki anayesimamia hapa kwa malezi yake mazuri. Tunapenda kushukuru na wote waliokusanyika na sisi kwamba tumekuja kwa amani na tunaondoka kwa amani, tumewaona watoto wetu. Asanteni sana.